Wakenya wenzangu, wapenzi watazamaji ama wapenzi wanaonisikiza mimi, habari ndio hiyo, habari ndio hiyo. Tunapozidi kuhuzunika kwa kushikwa kwa Emily Nduta ambaye ni dada yetu kule Vietnam, ambaye kesi yake imeahirishwa inazidi kusikizwa na hatujajua hatima, kana kwamba amenyongwa ama bado yu mzima mwanamke yule. Sasa leo kuna kesi ingine tena ya Emily Kanini, mwanamke tena wa takriban miaka 43 inavyosemekana katika hizo social media platforms ambazo nimeweza kupata uhondo huo, nimesema nikuletee wewe, kama bado hujasikia basi habari ndio hiyo. Kuna msichana wetu ambaye ameshikwa katika uwanja wa ndege inayopatikana katika taifa ya India, kwa Wahindi kule. Ameshikwa kwa mojawapo ya airports kule India na unga ama kwa lugha inayojulikana kwa dawa za aina ya cocaine ambazo zinagharimu takriban kilo ngapi zile, kilo 7 ama ngapi, ambazo zitatuletea karibu 300 million inavyosemekana, yani milioni 300, shilingi milioni 300 pesa za Kenya hizo, ambazo inasemekana kwamba ameshikwa nazo kule, na bado tu ni kesi ni ile ile tu kwamba familia na aila yake wasema kuwa Emily Nduta hajaonekana siku mbili, na dadake yasema kuwa siku ya mwisho alipokutana naye ilisemekana kwamba amekwenda kumtembelea mchumba wake kule India. Hivyo ndivyo ilivyokuwa imesemekana, na hawakusikia tena stori yake mpaka leo amshikwa na madawa za kulevya. The same same story kama ya huyu Emily Nduta. Sasa jamani, Waswahili wasema kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Madada zetu tunajaribu kumshughulikia dada yetu Emily Nduta, twamuhurumia, twajaribu kumpa udhu, twajaribu kumpa subra kusudi aweze kusamehewa. The Ministry of Foreign Affairs kupitia mheshimiwa nani huyu wa Mudavadi alijaribu kupeana press conference kujaribu kumtetea dada yetu yule. Sasa leo tena tumerudi tena kwa storia ya Emily Kanini ambaye ameshikwa tena India. Sasa tutamtetea nani? Yaani hata serikali za mataifa ya juu zilizoendelea wakipata kusikia kwamba tumeshikwa tena Wakenya, madada zetu haswa, kweli tutaachiliwa kweli? Kama leo huyu tena amepatikana, basi ina maana kuwa story ya yule Emily Nduta kama ilifaa kuachiliwa, basi itasemekana kwamba ni kweli sisi Wakenya tumezoea kushikwa na madawa za kulevya katika nchi hizo za nje kusudi kutafuta riziki. Sasa leo ni Emily Kanini ameshikwa, tujui tena kesho stori zingine zitazidi kuja mezani. Tutajaribu kumtetea dada yetu mwingine, mwingine tena amejileta. Na nilivyosema katika video ama katika shoot hiyo iliyopita Emily Nduta, Kenya tuna shida sisi, na siku moja itabidi tuamke. Wajua wengi wetu sisi twanyamaza, tutaki kusemezana ukweli. Tuna shida sisi, tuna shida. Wengine hata bado hawana riziki, wengine wana riziki, lakini sasa tamaa ina msukumo haswa kwa madada zetu. Madada zetu itabidi mkuje karibu tuweze kuwaeleza kama mandugu zenyu pia vile vile. Kama wewe una riziki, kwa nini ujisukume katika tamaa zisizo? Maisha ni mafupi. Twasonga sisi, twasonga sisi, haki ya Mungu. Kama umefanikiwa kupata riziki, kwa nini ujisukume katika madawa ya kulevya? Na unajua baada ya stori kama hizi kukuja kama Emily Nduta, inamaanisha kuwa serikali za nje na nchi zilizoendelea wameweka rules zao zimekuwa strict na wanatuangalia sisi kama Wakenya. Mkenya yote leo akatoka leo kwenda kujitafutia riziki, yaani ile screening ambayo atafanyiwa yeye kwa sababu ya hizi story ambazo zimekuja, we have a very, a very bad reputation as Kenyan citizens. Huh? Sasa uondo ndio huo, wapenzi wasikilizaji, uondo ndio huo. Nataka wewe uweze kuniambia katika comment section ni nini ambayo inaendelea katika nchi hii ya Kenya, ni nini haswa ambayo inaendelea, kwa sababu nimeanza kuwa na jicho la tatu, nikaona kwamba tuna riziki sisi, tuna makazi sisi, lakini tuna tamaa, tuna tamaa sana sisi wa Kenya. Nilikuwa nadhani ya kwamba inaweza kuwa tumekosa shughuli, tumekosa kazi, inatusukumia sisi hivi, lakini inasemekana kwamba Emily Kanini yatoka katika familia na tajriba inayotambulika, iliyojulikana, basi wanajiweza.
Lakini kwa nini akajisukuma katika mambo kama haya ya madawa ya kulevya? Basi ni tamaa kwa madada zetu, na hii ni changamoto haswa, si Kenya peke yake, lakini ulimwenguni kote. Madada zetu wana msukumo wa pesa sana, sijui ni kwa nini. Sasa uondo ndio huo, tumeshikwa tena katika uwanja wa ndege India, na inasemekana kwamba angalifaulu na yeye pia angelipwa pesa nyingi sana kutokamana na dawa hizo za cocaine alizopatikana nazo ambazo zinagharimu 300 million Kenyan shillings, lakini hakufaulu na yeye pia amekamatwa. Sasa ina maana kwamba pia amemharibia mwenzake Emily Nduta. Kama ni wakusamehewa sasa hatasamehewa, kama ni wakunyongwa sasa atanyongwa, na yeye pia atapelekwa katika mkondo huo huo, na familia yake huku wanalia kwamba mtoto wetu hatukumuona, amekwenda India kwenda kumtembelea mchumba wake. Sasa hatujui, na sisi pia mtusamee. Lakini hata na wewe pia ukitaka kusamehewa, kwa nini tunataka kumsamehe nani Emily Nduta? Serikali imeingilia kati, na leo tena tuwapatikana na Emily na Nino, Emily Kanini. So which is which? The truth be said, ni kana kwamba sisi we've really lost hope with life as Kenyan citizens. That is my parting shot. We've lost hope with this life. I don't know. Even if God was to forgive, sijui itafikia wapi. Lakini habari ndiyo hiyo, kama hujapata kujua, tumeshikwa tena katika uwanja wa ndege wa India.